Kwa mtazamo wa mbali, haya ni makaa kama makaa yoyote yale, lakini utaweza kuyajua thamani yake hadi pale utakapoonyeshwa jinsi makaa haya yanavyotengenezwa. Makaa haya yajulikanayo kama makaa ya mawe au briquettes hutengenezwa kutokana na chenga chenga za makaa na aina nyingine ya uchafu ambao sisi huchukulia kama takataka.
Inafaa kuwe na njia ya kuelimisha watu wapate kujua briquette ni nini.
Hii makaa inaweza tusaidia kuondoa umaskini. Enyewe ni kazi inakaa kama haina maana sana ukiangalia, lakini iko na maana.
Ni kazi ambayo inahitaji uvumilivu na subira, kwani katika kutengeneza makaa haya huhitaji kuchanganya chenga chenga za makaa na mchanga wa kiasi fulani pamoja na aina nyinginezo za takataka, na baadaye mkorogo huu hupitishwa kwenye mashini hii maalum inayosaidia katika kutoa muundo wa makaa. Kuna aina mbili za makaa, yale yanayotengenezwa kwa kutumia mashine, na kwa wale wasiokuwa na mashine hulazimika kutumia mikono yao katika kutengeneza makaa haya.
Huwa tuna mix, yani tunachunga hiyo chenga tena kwa kichungi, inakuwa soft, na pia mchanga yenyewe tunachunga, tunatoa tumawe, tunatoa chupa ama waste yeyote ambayo inaweza dhuru hii uundaji wa makaa.
Makaa haya yanadumu kwa muda mrefu ikilinganishwa na makaa mengine, na hivi basi kuchangia pakubwa katika uhifadhi wa mazingira, mbali na kuwa kutengeneza kwake hakuhitaji mali ghafi ambazo ni adimu kupatikana. Na pindi makaa haya yanapokamilika, huchukua muda gani kukauka?
Na kukiwa jua imewaka vizuri, inaweza kauka kwa siku kama 3 hivi.
Na je, makaa haya huuzwa kwa bei gani?
Gunia ya 50 kg tunaiuza 500 shillings.
Na changamoto za biashara hii ya makaa ni zipi?
Kama mama ni vigumu sana kuweza kujiinua kununua hii machine, na inanunuliwa around 70,000 shillings.
Ni mradi ambao unafadhiliwa na shirika la Practical Action ambalo limekuwa likitoa mafunzo kuhusiana na mradi huu, lengo kuu ikiwa ni kuwakwamua Wakenya kutoka lindi la umaskini.
It helps the communities to choose and use technology to improve their livelihoods.
Kwa wale ambao wamekuwa wakijishughulisha na biashara hii, wameona ufanisi wake na wanatoa mwito kwa wale wanaotafuta riziki jinsi ya kuweza kujikimu kimaisha. Na kwa kuwa penye wimbi ndipo penye mlango, kwa wale waliojishughulisha na biashara hii wameweza kuona natija yake na wana mengi ya kusimulia kutokana na mapato yake.
Iko kazi na kazi ni kazi. Ukitaka kufanya kazi, kazi yoyote inaweza kukusaidia.
Cha msingi ni kuwa kinachoonekana kuwa takataka kwa mwingine kinaweza kuwa mali yenye faida tele kwa mwingine, kama ilivyo kwa makaa haya ya mawe. Ahmed Darwesh, KTN Leo Jumapili.